Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, leo tutazama kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad na leo ni Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupa pumzi na uhai ya kuiona siku ya leo. Wapo wengi walitamani kuiona, lakini kwa uwezo wake Manani hawakujaliwa kufika katika siku ya leo. Tuko maeneo ya Msimbazi B Kariakoo. Tuko hapa na shabiki wa Simba. Tutapitia magazeti ya siku ya leo. Mimi nina gazeti la Mwanaspoti, mwenzangu ana gazeti la Champion. Leo tutakwenda kuangazia kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya. Huko viwanjani ilikuwa weekend ya moto kweli. Jana Simba Sports alikuwa dimbani dhidi ya Diagosto klabu bingwa barani Afrika kwenye second leg. Simba akamkunguta Diagosto goli 1 na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa aggregate ya goli 4-1. Lakini Azam FC yeye alikuwa pale Azam Complex Chamazi akipapatuana na Al Akhdar kutoka kule nchini Libya. Goli zilizopatikana Libya zilikuwa 3-0. Azam alitakiwa kufunga goli 4 ili apite katika hatua inayofuata kwenye kombe la shirikisho, lakini aliambulia goli 2-0 na hivyo kuondoshwa moja kwa moja kwa aggregate ya goli 3-2 dhidi ya Al Akhdar. Kwa hiyo Al Akhdar wamepita katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Young Africans, mwakilishi mwingine kwenye klabu bingwa, ametolewa na Al Hilal ya kule nchini Sudan mara tu baada ya kuchezea kipigo cha goli 1-0. Aggregate ni 2-1. Tuna tukaangazia bana magazeti ya leo. Umeamkaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Una bashasha.
Kabisa kabisa yani. Yeah.
Mambo si mabaya.
Alhamdulillah.
Hata mimi naona hapo kwenye gazeti la Champion kuna picha moja kubwa ya kibabe sana. Hebu pengine tuizoom. Mmeanza. Hebu tusome kwanza magazeti afu mambo mengine tutajua baadaye.
Okay. Gazeti katika front page inasema waleteni Yanga sasa. Hii ni habari ya Simba, waleteni Yanga sasa. Tarehe 23 hiyo ndio itazungumza hiyo.
Unawahitaji. Sawa, gazeti la Mwanaspoti limeandika tukutane kwa Mkapa, ligi kuu bara, Jumapili Oktoba 23, Yanga akimkaribisha Simba majira saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya klabu bingwa kumalizika, kila mmoja anajua alipoelekea. Yanga shirikisho, Simba anaendelea hatua ya makundi klabu bingwa. Kinakuja kipute kingine, kibarua kingine kwa kocha Juma Mgunda, kibarua kingine kwa Profesa Nasreddine Nabi ambaye alifanikiwa kuifunga Simba kwenye mechi kadhaa za dabi. Je, atafanikiwa tena kuifunga mbele ya Juma Mgunda? Ni jambo la kusubiri na kuona, si ndio?
Yes, muda utaongea.
Muda utaongea pale kwa Mkapa.
Yes.
Sawa, niambie kingine kilichoandikwa kwenye gazeti lako la Champion.
Okay, wanasema rekodi za mbeba Mgunda Jumapili. Mabosi Simba watamba, kama unavyojua rekodi zimembeba kila game yeye, yani anabetua tu. Yeah, kwa hiyo rekodi za mbeba mabosi Simba watamba kama ulivyoona jana Mo baada ya game akafanya press akasema Mgunda atakuja ofisini kwangu nitaongea naye tujue tunafanyeje. Kwa hiyo atafanya nini? Tusubiri muda utaongea.
Tusubiri muda utaongea, bosi ameshaongea huku kwamba Mgunda kaitwa kikao cha siri huko na bosi.
Yeah. Of course. Yes.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti hapa kuna picha mbalimbali za wachezaji wa Simba, yupo Sako, Moses Phiri, lakini Shabalala, Mzamiru, wachezaji wengi ambao wanatumikia klabu ya Simba, na imeandikwa respect kwamba heshima. Simba yatinga makundi kibabe, Mo apagawa, amwita Mgunda chemba. Bana wewe, Mgunda ameitwa chemba huko. Mambo yatakwenda kuwa mazuri, pengine tukashuhudia Mgunda akipewa mkataba mnono ndani ya Simba, au pengine hatujui nini Mo alichomuitia Juma Mgunda, kwa sababu amefanikiwa kuivusha Simba katika hatua ya makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuendelee na taarifa za kwenye gazeti la Champion.
Taarifa nyingine inasema Simba wa wachapa wa Angola watinga makundi CAF kibabe. Yaani unaposema kibabe huku unashinda huku unashinda ndio umetinga makundi kibabe. Lakini huku ukishinda alafu huku ukidraw hapo umeenda makundi lakini kisimpo simpo. Kwa hiyo Simba yatinga kibabe.
Kwenye makundi.
Yes, of course.
Sawa, tuangalie taarifa nyingine hapa inasema Azam ilibaki kiduchu. Bana, ilikuwa kiduchu kweli, kwa sababu Azam alikuwa atakiwa apige goli 4 aende au apate sare ya 3-3 waende matuta, lakini imeshindikana, wakaambulia goli 2.
Yeah, of course.
Amekufa kishujaa lakini.
Kufa ni kufa lakini. Lakini katika mechi ambazo zilizonisisimua ni mechi ya Azam. Azam pia wamecheza vizuri mno na I didn't expect kama wangecheza vile, lakini baadaye nikawa naona nashangaa Wanasogea, wanascore na walikuwa na uwezo, sema tu ni basi tu ni umakini wa refa, lakini tuachie professionalism ya referee kwa sababu kulikuwa kuna penalty mbili kabisa ambazo unaona kabisa hii ilikuwa ni matuta, lakini ndio hivyo, all in all basi tutawawakilisha sisi ambao tuliotinga kibabe.
Sawa, taarifa nyingine ambayo inapatikana kwenye gazeti la Champion tunaomba tuisikie.
Taarifa nyingine inasema zimepita siku 1310 tangu mara ya mwisho Simba ifunge Yanga ligi kuu. Kama unavyojua siku nyingi mno, na hizo siku ndo zinaniumiza.
Nyingi.
Kwa nini siku nyingi mno? Tumecheza takriban tangu game ya Kigoma tumecheza takriban game 5. Katika game 5 Yanga ameshinda game 3, draw 2. Kwa hiyo game 5 ni game nyingi mno. Kwa hiyo sasa hapa ndio maana zimepita siku 1310 Simba hajamfunga Yanga Afrika. Kwa hiyo tarehe 23 tusubiri, muda utaongea.
Sawa, mimi nikimaliza kwenye gazeti la Mwanasport hapa, taarifa ya mwisho nasema Ihefu yafufukia kwa Dodoma Jiji. Jana Ihefu walifanikiwa kumpiga goli 2-0 Dodoma Jiji katika uwanja wao wa nyumbani kule Mbeya. Huu ni ushindi wa kwanza kwa Ihefu tangu ipande ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, ikiwa Dodoma Jiji wamemtambulisha kocha mpya ambaye aliwahi kuifundisha Coastal Union, lakini pia Insta United ambayo ilikuwa ikishiriki Ndondo Cup Mary's Medal. Jana akianza kibarua na Dodoma Jiji amechezea kipigo cha goli 2-0. Bana, tumalizie kwa upande wako.
Taarifa nyingine inasema Yanga yavamiwa na wanajeshi hotelini Sudan. Defender zazunguka hoteli nzima, mitutu nje nje. Sasa sijui ni ile mitutu tulikuwa tunaona kwenye status hizi watu wana nani, sijui. Kwa hiyo nunua gazeti alafu utaona habari yenyewe ipo ndani.
Tumalize taarifa nyingine. Sawa, tumalizie taarifa nyingine hapo. Naona picha ya kocha Nasreddine Nabi.
Ya sema Yanga yaangukia kombe la shirikisho Afrika. Da, Azam ilibaki kidogo tu kabisa, yani kama ninavyokuambia Azam ilikuwa baki kidogo tu ile dakika ya mwisho ile, kama nadhani penalti nimeshainuka hivi, alafu refa anakwambia twende. Kwa hiyo Azam wamepambana kiume, lakini hata pia Yanga ilicheza vizuri sana jana, na sikutarajia kama watacheza vile. Wali dominate game wakaona kabisa kama ni yao, lakini ubora wa wale wachezaji hasa mabeki walifanya kazi kubwa mno na wakaweza kudhibiti ngome ya nani ili wasifungwe. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, mtazamaji wa Ayoma Media, ni hayo tu kwa upande wa magazeti siku ya leo. Ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa 10. Nilikuwa na mzee wa Saluta akiwa na gazeti la Champion. Mimi ni Zaina Muhammad, nilikuwa na gazeti la Mwanasport. Nyuma ya kamera mwite Bruno Kalolela. Asante.